Naam, karibu sana mtazamaji, naitwa Nancy Okware, naye mfasiri wa lugha ya ishara ni Byron Abuli, na bila shaka ikiwa ungependa kuwasiliana nasi ama kuchangia kwenye mada hii, basi utatupata kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCChannel1, @NancyOkware, na vilevile pale kwenye Facebook @KBCChannel1News. Na basi mtazamaji, moja kwa moja tukianza, kama nilivyokuwa nimekujuza ni kwamba leo hii tutazidi tu kuangazia jukumu la wanawake katika jamii na hususan wanawake ambao wanashikilia nafasi za uongozi. Na leo hii tutakuwa tunazungumza nao viongozi wa kanisa. Nitakuwa naye Hellen Njoki ambaye ni mchungaji na vilevile mshauri nasaha, na tutakuwa naye vilevile Shiku Levi ambaye ni mchungaji. Karibuni sana kwenye studio zetu leo hii, na pengine tunapoanza, tukianza nawe Hellen, kama mchungaji, hebu tueleze kwanza unahudumu katika kanisa lipi na vilevile mengine ambayo unafanya kama mshauri.
Kwa majina ninaitwa Hellen Njoki. Mi ni mchungaji wa Wonderfest Ministries pale Kawangware. Kanisa liko karibu na Kawangware Primary. We are just opposite the gate. Na tunashukuru Mungu maana Mungu ametuneemesha kuwa mahali pale. Niko hapa kama mchungaji na pia mshauri kulingana na vile Mungu ataniwezesha. Tutazungumza pamoja. Karibu.
Naam, shukran. Na vilevile Shiku Levi, jitambulishe tu kwa mtazamaji kwa kifupi.
Asante Nancy. Kwa majina naitwa Pastor Shiku Levi. Mi ni mchungaji, mi ni mama, mi ni mke na niko na hudumu na ministry inajiita Women Walking with God. Na nafurahia sana kuwa hapa.
Naam, shukran sana. Tunapoanza mjadala huu, ningependa tuanze na hali ilivyo humu nchini kwanza kabisa. Tuangazie janga la COVID-19, manake makanisa yaliathirika pakubwa. Sekta mbalimbali ziliathirika humu nchini, lakini makanisa ni mojawapo yale ambayo yaliathirika. Na pengine Hellen Njoki, baada ya ile mikakati ambayo ilitolewa na Wizara ya Afya, ndiposa kanisa zikarejelewa, kufikia sasa hali iko vipi ama mambo yamebadilika vipi pale kanisani?
Mambo imebadilika kiasi kwa sababu wale watu tumekuwa tukisaidia kulingana na neno la Mungu, wengi wao hawajapata ile ujasiri wa kurudi makanisani, pia wanaogopa kuwa kanisani. Hivyo basi unajipata yule mtu ambaye ulikuwa umehubiria ukampa neno la Mungu akasimama, imefika mahali amerudi nyuma, amekuwa kama mtu ambaye hajawahi lisikia lile neno tena. Hivyo basi tuko na changamoto kuanza upya na wale watu ambao tulikuwa tumekuza kiasi. Ehe.
Na pengine Shiku Levi, katika kanisa lako, manake sasa hivi ni kwamba huduma zilirejelewa katika kanisa, lakini kama alivyosema Hellen ni kwamba bado kuna ile idadi ya wale ambao hawajarejea kanisani, manake kuna wale ambao wana ule uoga, na kumbuka ya kwamba kunayo ile idadi ambayo inahitajika kuwa pale kanisani. Mambo unaona yakiwa tofauti vipi pale?
Kwa kweli kanisa imeathirika lakini si sana, kwa sababu kakumbuka Nancy, ile siku tuliambiwa tukae kwa manyumba, tulirudi kwa mitandao. Kwa hivyo watu wengi tuliwafikia watu wengi sana kwenye mitandao na bado tunafanya hivyo. So kwa ile kanisa yenye na hudumu tuko na hiyo provision ya kukua katika kanisa physically wewe mwenyewe, na kuna ile pia unafuatilia katika mitandao ya kijamii. Yeah.
Naam, kumaanisha ya kwamba bado wale ambao mlikuwa mnawafikia wakati ule bado ni idadi ile ambayo mnawafikia.
Bado tunawafikia, na kama kwenye ninahudumu kuna services, services zimeongezeka. Unapata kuna wenye wanakuja asubuhi, kuna wenye wanakuja jioni, ndio tuweze kufikia ile kanuni zile za afya zile za COVID-19. Yeah.
Naam. Na pengine Hellen, tukirejea kwako, tunakumbuka kwamba kuna yale masharti ya Wizara ya Afya ambayo yamewekwa pale, na kuna baadhi tu ya makanisa ambapo unasikia tetesi ya kwamba wanaokwenda pale hawazingatii pengine yale maagizo. Kama kanisa, ni kipi ambacho mnafanya ili kuhakikisha ya kwamba hata idadi ile ambayo inafika pale inazidi kuzingatia maagizo ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti janga la COVID-19?
Tunajaribu kabisa kuzingatia kanuni ambazo zimewekwa na sheria, na kwa kusema ukweli, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Tumewaelimisha ni vyema tuzingatie zile kanuni ambazo zimewekwa. Tunanawa mikono, we sanitize, na pia Tunaweka barakoa wakati tuko kanisani. Yeah.
Naam, pengine Shiku Levi, mmepatana na changamoto hiyo ambapo pale kanisani inabidi wakati mwingine kama mchungaji unawakumbusha mara kwa mara wale wananchi ya kwamba ikiwa unaingia kanisani wewe umevalia barakoa na kuhakikisha kwamba wananawa vile vile mikono wanapoingia pale, ama wananchi unapoangalia ni kwamba tayari wameshazoea na wanatii maagizo bila kukumbushwa mara kwa mara?
Kwa upande wangu nitasema wamezoea watu, it has become, imekuwa the new norm. So kila mtu, hata mtoto mdogo unapata hata akiingia mahali ana sanitize na anavaa barakoa. Kwa hivyo sioni kama imekuwa ngumu sana kuwaambia, kwa sababu it's in our interest sisi kama wachungaji saa zenye wale washirika wako safe. Yeah, so sidhani kama imekuwa very big burden. Yeah.
Naam, ningependa tuzungumze tu kidogo kuhusiana na janga la COVID-19, na hivi majuzi ni kwamba wiki jana chanjo iliwasili humu nchini na imeanza kutolewa katika kaunti mbalimbali, na ningependa tu kupata sio kusema tu msimamo wenu kuhusiana na chanjo, ila tu kutueleza kuhusiana na jukumu la kanisa katika kuelimisha umma kuhusiana na COVID-19, lile jukumu ambalo mlichukua wakati ule, ama ni ujumbe upi ambao mnatoa kwa kanisa ama kwa waumini wakati huu ambapo kuna habari nyingi, kuna wale ambao wanasema kuna wale ambao walikuwa mwanzo kabisa wanasema ya kwamba hakuna corona, lakini tumeshuhudia kwamba hali inazidi kuwa mbaya humu nchini. Pengine ni jukumu lipi ambalo kama kanisa mnahisi mnatekeleza wakati huu mgumu?
Imekuwa changamoto kwetu hata sisi wachungaji, kwa sababu tumeona pia wachungaji wenzetu ambao wameathirika, so ni kitu ambacho tumejionea. Hivyo basi anayesema hakuna ni vizuri ajue iko kile tunahimiza wafuasi kufanya, na yeyote ambaye yuko chini ya sauti zetu ni ya kwamba ni vema umwamini Mungu na uombe. So tunasimama jukumu la kusimama katika mwanya ni kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tunaomba na tunaambia watu ni vizuri ufanye kile ambacho unatakikana kufanya. Yeah.
Naam, ningependa sasa hivi tuzungumze kuhusiana na maadili katika kanisa, manake tunachofahamu ni kwamba siku hizi kanisa zimekuwa nyingi. Ni kweli kabisa, manake hata unasikia kwamba pengine kuna mchungaji ambaye alifanya hivi na vile, lakini pengine Shiku Levi, tuzungumze kuhusiana na hili swala la maadili hasa miongoni mwa viongozi wa kanisa.
Kabisa.
Hili swala unaliona vipi ama athari ya hii sifa ni ipi katika kanisa hasa humu nchini?
Nancy, ningependa kusema sisi kwanza sisi ni wanadamu, kila mtu ni mwanadamu. Na tuko na kuna hiyo provision ya mtu kufanya kitu yenye haifai katika jamii. Lakini kuna viongozi na kuna makundi kadha wa kadha katika uongozi wa kanisa. Na kuna wahubiri wengi wako katika hizi makundi na wanatuangalia kama sisi. Ukiona sisi ni wale the upcoming generation, so kuna wale watu tunawaangalia wako mbele yetu, wanatuelekeza, wanatuelimisha, wanatukataza. So ukiona mhubiri hana maybe maadili ama good report yenye haitoki kwake, then I think as a society tujiangalie, uangalie, uchunguze wewe mwenyewe mwenye unayeona mwenyewe unayeathirika, uchunguze uangalie ni nani anaangalia nani, ni nani anayemwelekeza, ako kwenye kikundi ya wachungaji, kwa sababu kwenye kikundi tunarudishwa vizuri, kwenye kikundi ukipotoka unarudishwa. Yeah, so I think iko tu na wachache, wale wengi ni wenye tuko sawa. Yeah.
Hellen, kauli yako kuhusiana na hili swala la nidhamu na hata maadili miongoni mwa wale wahubiri na hata wachungaji?
Pia mimi nitasema kama vile dadangu amesema, ni kwa sababu it's all about mentorship. You must be having a mentor even in the ministry. Hivyo basi unajipata ya kwamba wale watu ambao wanafanya kisichotarajiwa ni watu ambaye hawana mtu ambaye ako mbele zao ambaye wanamtazamia katika kukomaa na katika kufanya huduma. Hivyo basi ningeomba wenzetu wote walio pale nje, kama we ni mchungaji, hakikisha Uko na mtu ambaye amekutangulia na anayekuelekeza jinsi ya kufanya huduma. Yeah.
Naam, ningependa tuzungumze kuhusiana na changamoto pengine ambayo viongozi wa kike wanapata humu nchini. Maanake siku ya Jumatatu tumeadhimisha siku ya wanawake humu ulimwenguni, na bado tunachofahamu ni kwamba kuna ile changamoto ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika uongozi, na tunavyofahamu katika bunge la kitaifa unaona ya kwamba kuna wale ambao wameteuliwa viongozi wa kike, lakini kumekuwa na huu msemo ya kwamba wanawake itabidi ni wakati ya kwamba badala tu ya kusubiri kuteuliwa wachukue zile nafasi, ikiwa ni uchaguzi waende pale wachaguliwe. Changamoto ni ipi ambayo kama kiongozi wa kike pengine mnakumbana nayo na unaona ya kwamba taifa hili liko katika mwelekeo bora katika kuhakikisha kwamba ule usawa wa kijinsia unaafikiwa?
Changamoto ziko ni kwa sababu jamii, sijui nani alianzisha hii mawazo, kwa sababu jamii husema ya kwamba kiongozi ni mwanaume. Hivyo basi kwa mwanamke kujitosa katika ulingo wa kisiasa pale nje inachukuliwa ni kana kwamba anabadilisha utamaduni. Na msimamo wangu ni kwamba wanawake wazidi kujinyakulia nyadhifa za uongozi.
Na pengine hili swala la wanawake kupigania nafasi zenyewe, maana umezungumza kuhusiana na kujinyakulia zile nyadhifa za uongozi, badala tu ya kusubiri kuteuliwa, basi ikiwa ni nafasi ya uchaguzi waende pale wapiganie zile nafasi, kutumia nguvu sawia na zile ambazo wanaume wanatumia.
Kama we ni mwanamke na unasikia ya kwamba unaweza kuwa kiongozi, kwa sababu itaanza kutoka ndani yako, utasikia ya kwamba mimi ni kiongozi mahali fulani. Ningekuomba tu enenda mahali pale, uza sera yako kama mwanamke. Na kwa imani na ujiamini utapatiwa ile nafasi, na hata kama kibahati mbaya itabidi imechukuliwa na mwanaume fulani, then nadhani tumepatiwa nafasi kama wanawake to be nominated. Yeah.
Naam, Shiku Levi, ningependa kupata kauli yako kuhusiana na hili swala la uongozi wa wanawake. Changamoto ni zipi ambazo pengine wewe mwenyewe umeshuhudia, na hata tuzungumze kuhusiana na hatua ambazo humu nchini zimepigwa katika kuhakikisha kwamba ule usawa wa kijinsia unaweza kuafikiwa humu nchini?
Kama vile Pastor Hellen amesema, changamoto zipo mingi tena sana, kwa sababu ukiangalia kama sisi viongozi wa kanisa, watu kwanza ukienda pale nje kwa at least sisi wenye tuko mjini hatupati changamoto sana, lakini ukienda vijijini unapata ile acceptance, una struggle sana, utapigana sana ndio uweze kukubalika katika ile kijiji yenye unaenda. And pia kwa mafikira yangu nafikiria ni venye tumelelewa, zile culture tumetoka, kwa sababu tumetoka kwa different cultures. Kuna culture ile mwanamke hakuwa anaongea, hata hakuwa anakaa penye wazee wako. Sasa wewe ukienda unataka kuanza kuelekeza wanaume, inakuwa ni iko na shida kidogo. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya viongozi sana sana wa makanisa na viongozi pia wa kisiasa. Tunaona watu kama dakika kidogo zenye zimepita tumeona kulikuwa na mwakilishi wa wanawake ndiye alikuwa hapa na alichaguliwa na watu. Kwa hivyo tunaona kidogo watu wanaenda watu wakikubali, wanaenda tu wakitukubali, na tunashukuru Mungu kwa zile hatua zenye zimewekwa. Yeah.
Na unahisi ya kwamba katika siku za usoni itafika wakati ambapo hata mwanamke akisema ya kwamba angependa kuwa rais, basi jamii itamkumbatia na kusema ya kwamba tunaangazia ile kazi ambayo anaweza akafanya na si kuangazia tu swala ya kwamba yeye ni mwanamke na hivyo basi kumchagua mwanamume?
Ninaamini ya kwamba itatendeka hivi karibuni, kwa ajili tuko kwa ile era yenye tunasoma sana, watu wamesoma na watu wanaona vitu na watu wanataka matendo. Kwa hivyo kama kutajitokeza mwanamke mwenye ataleta matendo, watu watamchukua. Yes.
Naam. Vizuri sana. Hellen Njoki, ningependa tuangazie hili swala la siasa, maanake humu nchini sasa hivi ni kwamba kipindi cha siasa tayari kimefika pale, na hata kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 tumeshuhudia kwamba kuna hizi kampeni kuhusiana na BBI, ile kura ya maamuzi, na vile vile kuna chaguzi ndogo na kuna yale ambayo tumekuwa tukishuhudia katika maeneo mbalimbali, hasa katika maziko na hata katika kanisa. Ningependa tuzungumze kuhusiana Na changamoto ambazo kanisa linakumbana nazo hasa wakati huu katika kipindi chochote cha siasa humu nchini, maanake unapata ya kwamba wanasiasa wengi wanaelekea pale kanisani. Kama kanisa, ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika kipindi hiki?
Wakati siasa zimeingia kanisani, dadangu Nancy, kuna mambo ambayo hujitokeza. Unapata ya kwamba wale wafuasi pale kanisani wako na kila mtu msimamo wake tofauti. Unajipata kiongozi wa mama ameegemea upande fulani, unajipata mweka hazina kanisani amesimamia upande fulani, na kila kiongozi ako na wafuasi wake kanisani. Hivyo basi huwa tuna discourage sana mambo ya siasa kanisani, ni kwa sababu wakati mwingine huleta mgawanyiko katikati ya kanisa.
Naam, Shiku, kuhusiana na hili swala la siasa na kanisa, manake siasa ni jambo ambalo linapozungumziwa huwa linaibua hisia mbalimbali. Unapata ya kwamba hata viongozi wa kanisa unapata kuna wale ambao wanaegemea upande mmoja, lakini cha muhimu ni kuhakikisha kwamba wale waumini wanaona ya kwamba hauonyeshi ule msimamo wako, manake upande mmoja unaweza ukaondoka pale kanisani. Kipindi hiki mnakumbana na changamoto zipi ambazo mnaona ya kwamba kipindi cha siasa kimewasili, hivyo basi itabidi tumejihami kwa njia moja au nyingine?
Nafikiri ile changamoto yenye iko ni hiyo yenye umesema kila mtu ako kwa upande wake. Lakini sisi kama wachungaji, mchungaji ni mwelekezi. Tunafaa tuwaelekeze watu wetu ama tuwaelekeze, kwa sababu pia wale wanasiasa ni watu, ni members wa kanisa zetu. Tunafaa, kazi yetu sisi kama wachungaji ni kuwafundisha ile maadili mema ya kulinda jamii ama uongozi bora, na yale mengine tutafundisha and then watu watajiamulia. Sisi hatuna sidhani kama hata kama niko na upande wangu ni wangu kivyangu, iye ni ile inaitangwa pin number. Siwezi leta nje kwa sababu watu wananiangalia, watu wananitazamia, wanangoja nisikie venye nitasema. Kwa hivyo hii muda hata wale viongozi wa makanisa wanaoongea, ningependa kuwahimiza wacha tu tuelekeze watu, tuwaonyeshe hivi ndivyo Mungu anataka. This is the kind of a person yenye Mungu anaweza taka achaguliwe. Mungu, mtu mwenye anakaa hivi, mtu mwenye anakaa hivi, na tuache uamuzi ukwe kwenye watu.
Hellen, kuna hii changamoto ambayo inashuhudiwa katika kanisa ambapo pengine mwanasiasa mashuhuri amewasili katika lile kanisa, na kama ambavyo taifa limezoea ni kwamba ikiwa kuna yule mwanasiasa mashuhuri amewasili, basi anaruhusiwa kuzungumza na wale wananchi. Na sijui jukumu la kanisa ni lipi katika kuhakikisha ya kwamba yale maneno ambayo yanasemwa pale katika madhabahu ambayo yanafahamika kuwa si yeyote tu ambaye anaweza kusimama pale na kuzungumza. Sijui ikiwa mwanasiasa anawasili katika kanisa, ni mikakati ipi ambayo mnaweka kuhakikisha kwamba hata atakapoondoka kanisa lenyewe linasalia kwamba limeheshimika?
Msimamo wangu, lakini sio wa kanisa lolote, mahali ninahudumu mimi ndiye mchungaji mahali pale. Hivyo basi Honorable Nancy hakuja mahali pale. Ukishaingia mahali pale, wewe ni mshirika hiyo siku. Na mahali kwa madhabahu ni mahali kwa kutolea dhabihu ya Mungu, sio mahali kwa kupiga siasa. Hivyo basi ukishaingia mahali pale utakaa chini nikuhubirie. Na kama uko na sadaka yako utatoa kama watu wale wengine. Nikishamaliza ibada unaweza salimia kanisa.
Naam.
Huo ndio msimamo wangu.
Shiku Levi, kipindi kama hicho unakichukulia vipi katika pale kanisani? Manake huwezi kumkataza mwanasiasa kuja kanisani, manake yeyote ana haki ya kuja pale, lakini ili kuhakikisha ya kwamba hata baada yake kuondoka yale maadili ya kanisa yamesalia, ni kipi ambacho mnafanya ama katika upande wenyu njia bora ni ipi ya kuchukulia swala hili?
Napenda venye Pastor Hellen amesema ya kwamba kama mimi ndio mchungaji na mwelekezi, I think nafaa kwanza niambie, nimjulishe kwanza huyu mwanasiasa ile value, kulingana na ile value tuko nazo kama kanisa, tumwambie hivi ndio sisi tunaamini na hivi ndio unahitajika ufanye. Na venye Pastor Hellen amesema, venye umekuja wewe ni mshirika wa hiyo siku, Na kwa hivyo pengine tu tutakwambia usimame usalimie kanisa, na alafu ukitaka siasa utaongelesha watu hapo nje ya kanisa, lakini si kwa madhabahu.
Naam, bila shaka manake ni changamoto kubwa ambayo makanisa yameanza tayari kukabiliana nayo wakati huu ambapo huwezi elewa nia ya yule ambaye anakuja pale kanisani ni ipi. Uelewi ikiwa anakuja kupiga kampeni ama amekuja kama mshirika tu kuhudumu katika lile kanisa. Na naona ya kwamba muda unazidi kutupa kisogo, lakini kabla ya kumalizia ningependa kuwapa ile nafasi tu kutoa kauli yako ya mwisho. Hellen, uzungumze tu kauli yako ya mwisho kwa jamii, hasa kwa Wakenya wakati ambapo siasa zimeingia, bado kuna upande wa kanisa na hata kuna janga la COVID-19. Pengine kauli yako ya mwisho ni ipi?
Kwa Wakenya wanaonitazama na kunisikiliza pale nje, kwa mwelekeo wangu ama msimamo wangu kuhusiana na siasa, kanisa na kila mtu kwa jumla, ni vema kila mtu akuwe na jukumu lake, atekeleze wajibu wake, maana wakati Mungu alikuleta hapa duniani kulikuwa na jambo ambalo Mungu alitarajia wewe ufanye. Hivyo basi kama ni kuweka amani, simamia katika jukumu la kuweka amani pale kanisani, pale nyumbani kwako na mahali popote ambapo uko. Kama ni mahali pako pa kazi, simamia jukumu ambalo ni lako na Mungu atakubariki sana.
Naam, ningependa pia kupata kauli yako ya mwisho Shiku Levi kuhusiana na mjadala huu wa leo.
Ningependa kwanza kushukuru sana kwa huu wakati, na ningependa kuwahimiza Wakenya wenzangu, wacha tutunze amani katika hii muda. Baada ya siasa, neighbor wako hataenda ile nchi jirani, atabaki kuwa neighbor wako. Kwa hivyo tu let's take that initiative ya amani, let's take that initiative ya kusikiza. Kiongozi fulani asikuje kwenu uanze kumchapa, uanze kuongea vibaya. Sikiza, utafanya kauli yako baadaye. Na la mwisho kabisa, research inasemanga ya kwamba sisi Kenya 80% we are all Christian. Ningependa kuwahimiza Wakenya Wakristo wenzangu, wacha tuombee nchi, tuombee viongozi, tuombee makanisa na tukae kwa amani, na Mungu atawabariki sana.
Naam, shukran sana kwa kauli yenu. Bila shaka tunatumai ya kwamba wakati huu ambapo siasa zinazidi kuchacha, maadili yatasalia katika jamii na ya kwamba amani itadumu. Hivyo basi shukran sana kwa muda wenyu mtazamaji. Tumekuwa tukizungumza naye Hellen Njoki ambaye ni mchungaji na vilevile mshauri nasaha, na vilevile Shiku Levi ambaye ni mchungaji. Na kufikia hapo basi nafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote ambao wametazama, akiwemo Ken Strategist kwenye Facebook anasema ya kwamba anatazama Tamrini kutoka katika kaunti ya Kericho. Shukran sana Ken. Na basi mtazamaji, taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Byron Abuli. Kwa heri.